Umevaa kama queen. Nini, what is the theme? What message are you trying to bring kutokana na jinsi ambavyo umevaa leo?
I don't know if I'll be wrong, but ever since nimesikia Trace zinakuja kwetu, I've been trying to make it about me. And so this, all of this is just trying to tell people, welcome, we have queens and kings here in Zanzibar. So I'm one of them, and I don't know if I made sense, I don't know, man.
Yeah.
Ume make sense.
Au najifanisha.
Ume make sense.
Okay.
Na nasikia nguo yako pia imetengenezwa hapa hapa Zanzibar leo mchana.
Yes. Yes, actually. Hapo tu namalizia kuvaa, watu bado wanafanya final touches. So shout outs to Brilliant Collection, wamejitahidi sana, hawajalala, hakuna alolala.
How much imecost hii gauni yako yote leo?
To be honest, bado mpaka sasa hivi hajanichaji, lakini kwa sababu amesafirisha ofisi nzima, mniombe. Mniombe.
You look good.
Usiku wa leo nini tutegemee kwenye stage? How excited are you? Inshallah upate tuzo na mambo yaende vizuri kwako.
Amina.
Hebu tueleze kuhusiana na maandalizi yako na nini unaenda kukifanya.
To be honest, I've been excited kuperform kwenye Trace Music Awards, especially hizi ambazo zimekuja huko. The first time nimesikia wanakuja, I was really waiting nitatajwa kwenye wanao perform. So nimejiandaa vizuri.
Yeah.
I hope pia nitajifunza kwa wasanii wengine, kuna kina Fally Ipupa, kuna kina Rema, kina Diamond Platnumz.
Yeah.
I wish to also see them ili nijifunze zaidi, lakini kwa mimi kusema za ukweli, tuombeane tu tufanye vizuri pale juu,
Oh.
Inshallah.
tufurahi.
How do you feel?
Collabs gani umeshapata, sorry, umeshapata so far kutokana na hii trip? Chap chap.
So far I feel like maandalizi yangu yamekuwa too much mpaka sijakutana na wasanii wengi, lakini I think after this kuna projects zinazokuja baada, kwa sababu ya ile contact za huyu tumeletewa huyu, huyu anataka kufanya kazi na wewe, so we have a lot. And the Baraka Jacuzzi, you remember you introduced me to Baraka Joshua, I'm sorry.
Baraka Joshua.
Baraka Joshua, we have a song with him also, and I think a lot of people, but siwezi kutaja majina because we have to keep everything kwanza vifanyike
Ai.
Yeah.
ili vikitoka viwe.
All the best.
Aya, maliza swali lako.
All the best. Nikutaka kumuuliza swali moja. Kuwepo kwa tuzo hizi kufanyikia Zanzibar, sehemu ambapo ndo umezaliwa, ina maana gani?
Yeah. Yes. Kusema za ukweli ina maana kubwa, lakini tu mimi sana sana nitoe angalizo ama ushauri kwa wanazenji Flavor. Opportunities kama hizi zinavyokuja kwetu, alafu Wazanzibari tu kwa wachache, tunatakiwa tujiulize sisi wenyewe kwa nini na tusitupe mzigo wa lawama. Kwa hiyo inshallah next time zikija hizi opportunities zitukute tumeshajiandaa ili tuwe ready kuzipokea na kuzi yeah.
Yeah. Okay. All the best.
Inshallah, thank you. Good luck.
All right.
Ladies and gentlemen, Zuchu!
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life! Believe